Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mko vizuri? Mko salama? Mungu awabariki sana sana sana. Nimefurahi kuona sura mpya leo. Kuna wengine sijawaona, mimi nimewaona wiki nzima nimekuwepo hapa sijawaona. Jamani, nyie ni wageni wangu, Mungu awabariki. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Maana hamkuwepo, kwa hiyo mimi ni mwenyeji kuliko nyie. Nimshukuru Mungu sana wakati huu kwa ajili ya muda huu ambao amenipa. Mchungaji amenitambulisha kwa sehemu, lakini kwa jina langu naitwa Arbogast Mramba kama ambavyo amesema. Ni mchungaji natoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, liko Kilimanjaro, wilaya ya Same. Na nimeoa, nina mke. Natoka nimekaa hapa sijasema jamani kama nina mke. Nahubiriwa na bachelor ambaye hajaoa. Nina mke mzuri sana, mchungaji wenu alimuona na anawasalimia sana. Na nina watoto wawili. Sasa usiniulize kwa nini ni wawili tu. Haya ni mambo ya Bwana. Na watoto wangu wanasoma, mmoja ndio amemaliza mwaka huu, mwingine bado yuko shuleni hajamaliza. Hayo mengine utaniuliza tukimaliza ibada, nitakueleza na mengine na mengine. Lakini introduction yangu fupi ni hiyo. Ni mtumishi wa Mungu, nimemtumikia Mungu kwa muda sasa, muda mrefu kidogo. Mungu aliniita muda mrefu. Na sasa namshukuru Mungu sana kuwepo kwenye kanisa hili. Namshukuru sana mchungaji Baboko. Nafikiri mtu huyu ni Mungu aliniunganisha na yeye kwa sababu sikuwa namfahamu kabla ya hapo. Lakini kila kitu na majira yake. Ilipofika wakati wa Mungu, ulipotimia wakati wa Mungu, akaniunganisha na Maboko. Nikafurahi kumuona pia na mke wake. Lakini kutokea hapo nikaunganishwa kuwajua watu wa Mungu wa kanisa hili wazuri wanaong'aa kwa utukufu wa Bwana. Na naposimama mbele yao najisikia vizuri, najisikia baraka. Wamenipa nafasi ya kuwahudumia na mimi namtukuza Mungu kwa sababu ya neema hiyo. Nimekuwepo hapa sasa kama alivyosema mchungaji toka siku ya Jumanne, na nimekuwa nikizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu toka tumeanza. Nilizungumza habari ya Roho Mtakatifu Agano la Kale. Of course huwezi kumaliza kwa sababu mambo ni mengi, lakini baada ya hapo tukahamia Agano Jipya ambalo ndio tupo sasa. Tuko kwenye kizazi cha Agano Jipya. Na leo tunamalizia tukizungumzia Agano Jipya. Na kama ishivyo Bwana, hatutaishia kwenye kuzungumza tu kwa habari ya Agano Jipya, lakini leo tutaingia rohoni, tutamuita Bwana. Ninamshukuru Mungu sana, kanisa hili lina waimbaji wazuri. Niwaona wamependeza sana. Lakini nataka baadaye sio tuimbe tu, nataka tuingie rohoni na wale waimbaji. Niwaone kwenye kuimba wako vizuri sana. Kwenye kujaa roho te wakoje? Kwa hiyo tutaingia rohoni, amen. Ya, tutamuita Bwana na tutaingia kwenye ulimwengu wa roho na tutajaa roho mchana wa leo. Leo ni siku ya kujazwa tena. Kama ulikuwa umejazwa zamani imepotea, inarudi. Kama ulikuwa umejazwa zamani alafu kukatokea sijui vitu gani, sasa hivi huoni tena uwepo. Kwa pamoja tukimuita Bwana tunaweza tukabadilisha wingu la mahali hapa likawa wingu la moto, likawa wingu jipya kabisa, na nguvu za Bwana zikatembea, uponyaji ukatokea, na watu wakatoka wakiwa wapya katika ulimwengu wa roho na mwili katika jina la Yesu. Amen. Kwa wale mliokuwepo toka tumeanza, bila shaka kuna vitu umejifunza. Kwa wewe ambao umekuja leo sasa, hebu inua mawazo yako na moyo wako mbele za uso wa Bwana, kwa sababu unao muda mfupi sana wa kufukuzana na kupokea ufahamu, ili kwa leo tu upokee. Amen. Lakini pia nikukumbushe usikose semina yoyote ambayo unaisikia imeandaliwa, kwa sababu kwenye semina watu wanakuwa wameiombea, Watumishi wa Mungu wanakuwa wamejiandaa, Roho wa Mungu anakuwa amejiandaa kwa ajili ya kukutana na wewe, alafu unakuwa haupo. Usikubali kitu kinachoitwa semina kukosekana. Itakuinua, itakufundisha, itakusaidia. Utapata vitu vingine ambavyo ulikuwa huwezi kuvipata. Ni kweli sisi wachungaji tunatofautiana. Kuna vitu anavyo mchungaji Baboko mimi sina. Kwa hiyo mchungaji Maboko nikimuita pale kwangu, kuna vitu ambavyo watapokea vingi sana ambavyo wenyewe mnavipokea, washirika wangu hawavipati. Ndio maana saa nyingine wachungaji tunaitana kwa sababu kila mtu Mungu amempa kitu chake tofauti na mwingine. Kwa hiyo unapokula aina tofauti ya vyakula unakuwa kiroho. Bwana asifiwe. Lakini wote ni watumishi wa Bwana, tumepewa nafasi sawa mbele za Mungu, lakini kila mtu kwa kadri Roho apendavyo. Amen. Kwa hiyo nikutie moyo ambao kanisa hili usiondoke. Mnaye mchungaji mzuri mwenye upeo, mwenye elimu ya kutosha, pamoja na mama mchungaji. Ukikaa hapa hutapungukiwa kabisa kabisa. Na Mungu atabariki maisha yako na utafika mbali sana. Mtu huyu nimemjifunza vitu vingi, ni mtu mwenye maono makubwa sana. Ukikaa chini ya mtu mwenye maono makubwa utafika mbali sana. Kaa na waliofanikiwa upate kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo nafikiri namalizia, ni kwa sababu baadaye tutakuwa na maombi, naweza nikashindwa kukuaga, lakini kama hatutaweza kuagana, Mungu akubariki. Nitaendelea kukuombea wewe ambaye nimekufundisha ili Mungu aendelee kukutokea. Naamini Mungu akitupa neema tena, kama bado anapenda tuendelee kuwepo duniani, basi anaweza kutupa nafasi siku nyingine. Lakini naamini utafanikiwa sana sana katika njia utakayoiendea katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, kitabu ambacho kinazungumza habari ya Pentekoste. Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. Na somo letu ni Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Na sisi hapa Mungu ametupa neema kuwepo katika Agano Jipya. Tunaishi katika kizazi ambacho Roho Mtakatifu ameahidiwa kwa watu wote, tofauti na Agano la Kale. Wale waliokuwepo kwenye semina tulikoanza nyuma, tuliona Agano la Kale watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu kwa kuchaguliwa miongoni mwa watu. Kwa hiyo watu waliobahatika kujazwa Roho Mtakatifu walikuwa ni wachache, wengi walikuwa wasindikizaji tu. Wengi walikuwa wanashuhudia miujiza inayofanywa na wale waliochaguliwa. Wengi walikuwa wanaona watu wakibubujika na Roho Mtakatifu, lakini wenyewe hata ukitamani huwezi kupata. Wengi walikuwa wanaona watu wakitumiwa na Mungu, lakini hata wakitamani hawawezi kutumiwa, kwa sababu kulikuwepo na uchaguzi maalum ambao Mungu alikuwa anafanya kuwatenga watu maalum tu kwa ajili ya huduma hizo. Kwa hiyo hata kama unatamani huwezi kupata. Lakini katika kizazi chetu, Agano Jipya tulilonalo, Mungu amebadilisha mambo. Yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, yeyote ambaye amemjia Yesu, yeyote, awe mkubwa awe mdogo awe mzee, ahadi hii ni kwa ajili yake. Atajazwa na Roho Mtakatifu na matendo yale yale yaliyokuwa yanatendwa zamani yatakuwa yako ndani ya mtu huyu. Huyu mtu atakapoendelea kukua kiroho, vitu vya kimungu vitajifunua kiasi kwamba kila mtu atamshangaa. Na hivi sasa hivi hatuvioni, lakini vipo vinakuja. Tutaviona kwa namna ya tofauti sana. Wale ambao walikuwepo tulipoanza semina, nimewaambia ninamuona Mungu katika ulimwengu wa roho akifanya jambo kubwa sana katika siku za mwisho. Hizi siku tunazoziendea kutatokea mlipuko wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hazijawahi kuwepo. Na Mungu anamwacha shetani afanye sana, lakini atakapoinua watu wake watampiga shetani na kumsambaratisha katika viwango ambavyo atashangaa. Na mimi nataka uwe ni miongoni mwa hao ambao ni jeshi la Bwana ambalo Bwana analiandaa kwenye kizazi cha mwisho kumsambaratisha shetani, kumkanyaga na kumponda na nguvu zake zote. Kama uko tayari sema niko tayari. Haleluya. Ninakuona wewe kabisa, lakini hujiamini tu. Na kujengea kujiamini sasa, uanze kuingia kazini baada ya kujaa Roho wa Bwana. Amen. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko mahali pamoja. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Kila kitu kinakutimia kwake. Kama vile inavyotimia siku za mwisho sasa, siku ya Pentekoste, siku ambayo Ilitimia. Ahadi ya Mungu ilitimia. Wote walikuwepo mahali pamoja. Na unajua walikuwepo mahali pamoja kwa sababu Yesu aliwaambia wasiondoke. Wasiondoke kabla hawajajazwa na Roho Mtakatifu, wasiondoke. Biblia inasema kukaja ghafla toka mbinguni, sio duniani, toka mbinguni. Kuna kitu kilitoka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo. Wale waliokuwepo tulijifunza habari ya upepo, kwamba tafsiri ya upepo ilikuwa ni neno la Kiebrania ruach, ambayo ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo kukaja toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kulitokea tukio la ajabu sana ambalo halijawahi kuwepo. Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Biblia inasema kama ndimi za moto. Of course ulikuwa ni moto, lakini moto huu sio ule moto ambao ungewateketeza watu wa Mungu. Ulikuwa ni ishara ya Mungu kwamba Mungu ameshuka katikati yao. Ukisoma Agano la Kale, moto ilikuwa ni ishara ya Mungu kuwepo mahali. Ndio maana unaona hata Eliya alipokuwa anatoa sadaka yake, moto kutoka mbinguni ulishuka ukaichukua ile sadaka ukaiteketeza sadaka ya Eliya. Lakini tunawaona Waisraeli walipokuwa wanasafiri, Biblia inasema usiku kulikuwa kunatokea nguzo ya moto ikawa inawaongoza na kumulika mahali walipo. Ilikuwa ni ishara ya Mungu kuwa katikati yao. Kwa hiyo siku hiyo, ili kudhibitisha kwamba Mungu ameshuka, Roho Mtakatifu ameshuka, zikatokea ndimi za moto. Ulikuwa ni moto uliomkalia kila mtu juu yake, lakini ulikuwa hauunguzi. Na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba kuna jambo jipya limetokea, jambo la kimungu kushuka katikati ya maisha ya watu. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Huu ulikuwa ndio mwanzo wa kunena kwa lugha. Huu ulikuwa ndio mwanzo wa kunena kwa lugha. Ukisikia kunena kwa lugha, ndio siku ya kwanza ilizinduliwa hapa. Jana nilikuwa naelezea juu ya kile kilichotokea kwamba vijana walipewa ahadi kwenye kujazwa, binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Roho Mtakatifu aliposhuka alishuka na vitu. Na mimi siwezi kurudia somo la jana, lakini wakati Roho Mtakatifu ameshuka, ameshuka na vitu vitakavyoweka mawasiliano kati ya Mungu na wao. Wakati mwingine baada ya watu hawa kujazwa, Mungu alisema nao kupitia maono yale ya kimungu. Maono ya kimungu maana yake unaona picha ya kitu katika ulimwengu wa roho. Mungu anafunua vitu vilivyojificha, unaona. Lakini akazungumza juu ya ndoto, na mimi nikasema kuna ndoto za waaminio ambazo Mungu anasema nao kupitia ndoto. Analeta ujumbe wa mambo yanayoendelea rohoni, unayajua. Saa nyingine nikasema mtu akishajazwa na Roho Mtakatifu huwa halali. Simaanishi, lakini hutalala kama wa dunia. Usingizi wako utakuwa sio kulala, unapumzisha mwili, alafu Mungu anakuonyesha nini kinaendelea rohoni. Unaanza kuona vitu, unaanza kuona maadui zako, unaanza kuona wanaokushambulia, unaanza kuona mito ambayo huwezi kuivuka, unaanza kuona milima, mabonde ya kutisha, kuonyesha ulimwengu wa roho ulivyo. Mungu analeta vitu. Ndio maana Biblia inasema wataota ndoto. Hizo ndoto hazitakuwa ndoto za maruerue, zitakuwa ndoto zenye kuleta maana, zenye kukuvusha. Baada ya ndoto ile, Mungu anakupa cha kufanya ili usiendelee tena kupigwa na adui zako. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea watu wakijazwa. Na hapa Biblia inasema upepo huo uliotoka mbinguni ulipokuja pamoja na moto ukashuka ukafunika maisha yao, kila mmoja akakaliwa na zile nguvu. Biblia inasema wakanena kwa lugha mpya. Siku hiyo ilikuwa siku ya mavuno. Ilikuwa siku ya 50 ambayo Israeli walikuwa wanakusanyika, wanatoka pande zote za dunia kuja kusherehekea siku ya mavuno ambayo ilikuwa inasherekewa na Israeli. Walipofika pale wakashangaa ukumbi ambao walikuwa wamekaa watu wa Mungu wakisubiri Roho Mtakatifu, wakashangaa makelele yanapigwa. Walipoenda wakashangaa kila mtu kuna ndimi za moto zimemkalia juu ya kichwa chake. Halafu wakashangaa wale watu wananena kwa lugha mpya. Halafu wakashangaa lugha wanazonena wanazisikia kwa tafsiri ya lugha zao. Wengine wakadhihaki wakasema hawa watu wamelewa, lakini wengine wakasema hapana, ulevi gani huu?
Ndio mwanzo ambao Mungu mara ya kwanza alishuka kwenye Agano Jipya na akawajaza watu wote bila kuchagua. Yeyote aliyekusanyika pale alijazwa. Na unaposoma katika history unagundua hawakuingia watu 120 ambao walijazwa siku ya Pentekoste. Walikuwepo watu 500. Lakini kwa kuwa walisubiri siku 10, watu walikuwa wanapungua siku hadi siku. Katika watu 500 wakapungua wakapungua. Ilipofika ile siku ya 10 ambayo ndio siku ya 50 toka Yesu amefufuka, ndipo wakakuta wamebaki 120. Huenda siku zingeongezeka wangeweza kubaki 60 au wakabaki hata watano. Lakini siku hiyo wakakutwa 120 waliosubiri mpaka dakika ya mwisho. Ndipo Roho wa Bwana akashuka juu yao, wakajazwa kwa namna ya ajabu. Wakati huo Mungu analizindua Agano Jipya na kuonyesha nini kitakachotokea. Baada ya watu hao kujazwa, walipokwisha tu kujazwa, watu wakakusanyika maelfu kuangalia kilichotokea. Ndipo Petro akatoka nje ya ukumbi, akakuta watu wanashangaa, kaanza kuwaambia msishangae hiki kitu. Yoeli alianza kutabiri miaka mingi ya nyuma, akasema itakuwa siku za mwisho, nitamimina, nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Hicho kitu alichotabiri Yoeli kwenye Agano la Kale timia leo. Kwa hiyo akahubiri mkutano siku ile ile ya Pentecost, watu 3,000 wakaokoka siku moja tu. Na mtu aliyekuwa mhubiri alikuwa Petro, ambaye alikuwa hajasoma, alikuwa hajaenda shule ile mtu. Na hata alipohubiri watu walisema huyu sio Petro, huyu tunamjua hana elimu yote. Huu ufahamu, huu upeo, huu uwezo wa kuwa na vitu vikubwa namna hii amevipataje mtu asiyekuwa na elimu? Maana yake Roho wa Bwana aliposhuka alibadilisha kabisa uwezo wa Petro, aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa mtu wa kujificha, aliyemkimbia Yesu akamkana mara zote zile. Lakini safari hii anasimama mbele zaidi ya watu 3,000, anaongea kwa ujasiri, na watu 3,000 wanamsikiliza, wanasema ndio, hiki ulichosema ni sahihi. Wanainua mikono kusarenda maisha yao kwa Yesu, kwa sababu kilicho ndani yake si cha kawaida. Akitamka watu wanajua huyu ni Mungu amesema. Akiongea wanajua hapana, si kawaida. Ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kufanya kwenye kizazi cha mwisho. Anakwenda kukupa kibali mahali ambapo huna kibali. Anakwenda kukutakasa mahali ambapo usingetakaswa. Anakwenda kuvunja vitu ambavyo vimekataa kuvunjika kwenye maisha yako. Maana wewe hautabaki wewe, bali Mungu anayetenda kazi ndani yako. Haleluya. Huu ni wakati wa mwisho. Huu ni wakati wetu. Wakati wa Petro umepita, wakati wa Paulo umepita, wakati wa Yohana umepita, lakini safari hii tumebaki sisi. Sisi na kizazi chetu lazima wajue kwamba tupo. Haleluya. Na Roho wa Bwana bado yupo. Haleluya. Huu ni wakati wako. Hatuwezi kusoma haya maandiko tu kama history. Lazima turudishe uhai ambao umepotea baada ya shetani kuvuruga watu. Maana sasa hivi shetani ametengeneza mifumo mingi ya kufanya Roho Mtakatifu asionekane. Lakini sikiliza, Mungu anatupa akili tena. Tuna kwenye magoti upya tena. Tunarudi kumtafuta Bwana tena. Tunairudisha Pentekoste tena. Na aliye tayari aseme ndio, niko tayari. Haleluya. Lazima kutokee mashujaa. Nataka nikuambie kitu kimoja mpendwa. Mungu haendi na kundi. Mungu anaenda na mtu mmoja aliyechagua kwenda. Tunaweza tukawa wengi lakini hatuendi. Akatokea mtu mmoja akakata shauri akasema mimi nitakwenda na Bwana. Hata kama wengine hawataki mimi nitakwenda. Hata kama wengine hawamtafuti Roho Mtakatifu mimi nitamtafuta. Mungu atakwenda na wewe. Maana Mungu haangalii wingi, anaangalia mtu aliyemaanisha. Amua kumaanisha, acha kufuata mkumbo. Kinachofanya kanisa linapoa ni mkumbo. Kila mtu anataka kufanana na mwingine. Hatufanani hata kwenye kuzaliwa. Hatufanani hata kwenye maisha. Hatufanani hata kwenye ufahamu. Wala hatufanani hata kwenye hatima zetu. Kila mtu ana hatima yake. Mungu amekuwekea hatima kubwa sana. Ukitaka kujifananisha unaiua hiyo hatima yako. Maana vitu alivyoviweka Mungu mbele yako ni vikubwa kuliko unavyofikiri. Lakini kwa sababu unataka ufanane na kila mtu, umefanya hatima yako imeshushwa chini.
Kiona watu hawajajaa Roho Mtakatifu naona ni sawa, mimi nisijae, mbona wengine hawajajaa? Wewe hauko kama yeye, wewe ni wa tofauti. Haleluya. Wewe ni wa tofauti. Ndio maana ulizaliwa siku ya tofauti. Ulikuwa kimiujiza. Wengine hapo wasingekuwepo, ni muujiza. Ulipita kwenye shimo, Mungu akakutoa. Ukatokelezea, leo unaonekana. Mtu asikusumbue. Mtu asikufanye mateka duniani. Wewe umezaliwa na Mungu. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Usiige dhambi za dunia. Pokea Roho Mtakatifu akutumie. Pokea Roho Mtakatifu atembee na wewe. Pokea Roho Mtakatifu ainue vile vitu ambavyo alipanga kuviinua. Pokea Roho Mtakatifu. Hizi ni siku za mwisho, kutimizwa kwa agano jipya ambalo Mungu atawainua watu akifanya maajabu. Haleluya. Wewe uwe shujaa katika jambo hilo, uwe tayari kulipokea. Mabinti mmeahidiwa, vijana mmeahidiwa, wazee mmeahidiwa. Kila mtu ana sehemu katika ulimwengu wa roho kumpokea Roho wa Bwana. Kama kanisa lenu mtajiamua mkasema tunaamua kutembea na Roho wa Bwana, tumeamua, sisi tumeamua, mtashangaa Mbeya yote mtaiteka kwa Yesu, mtaileta kwa Yesu. Mashetani watahama kwenye mitaa, makahaba wataacha ukahaba, wezi wataacha kuiba, majambazi watanyamaza, maana ufalme wa shetani utanyamazishwa kimya jina la Yesu. Haleluya. Ninauona uwezo mwingi sana ndani yako, japo wewe mwenyewe hujitambui tu. Kuna nguvu za kugeuza mambo ndani yako. Kuna nguvu za kupindua mashauri yaliyopindishwa kwenye familia yenu. Iko uwezo, uko nguvu. Mashetani wametanda ili kukufanya ujione wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Chukua zamu yako, utaanza kumuona Mungu anajifunua kwa namna ambayo si ya kawaida. Binti, uzuri wako haujatengenezwa kwa ajili ya zinaa, umetengenezwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kijana, umetengenezwa vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Usifikiri kila umbo ulilonalo liko kwa utukufu. Hata ukiwa na mvuto duniani ni kwa sababu Mungu amekutengeneza hivyo kwa utukufu. Lazima ujijue. Mungu amekutengeneza uwe ni mbeba maono wa Bwana. Na wewe Roho amekuchagua, Roho wa Bwana akae ndani yako, ajifunue ndani yako, utukufu wa Mungu uonekane. Wewe si kama wengine. Bwana apewe sifa. Kujifananisha na wengine ni makosa. Fanya kama wewe. Nilienda kwenye kanisa moja kwenda kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Nilipofika, wakati nimeanza tu, nimefika nusu, watu wote wametoka. Watu hawataki nguvu za Mungu. Watu hawamtaki Roho wa Bwana. Watu wataka kuwa wa dunia tu. Ukiwa mdunia unakwenda na dunia. Kwani dunia itakuhifadhi muda gani hata hivyo? Hesabu umri wako. Hesabu tu. Unaanza chekechea. Kwanza tu ukishazaliwa kuna raha gani? Kadogo kabisa, hata wakati kuna baridi vinapelekwa shule, vinajikunja hivi, vimechoka shauri ya baridi, pelekwa shule. Kanaanza chekechea, maskini unakaona kabisa kanavyoteseka. Nyie mnasema ni elimu, mnavitesa hivyo vitoto. Hata vya kwangu vimeteswa hivi, vimepeleka shule vikiwa vidogo. Tena mimi nilipeleka vikakaa huko. Wanasema shule sasa kinaenda kinaishi huko huko, kinatengwa na mama na baba. Ndio maisha yameanza hivyo dunia huku. Kikakaa huko, kilipomaliza chekechea darasa la kwanza, ni matatizo matupu, hamna chochote. Ni kweli tunasema ni mambo ya kisasa, ni mambo ya kisasa. Sisemi tusisome, ni sawa, lakini hesabu tu faida huku duniani, hamna chochote. Vini macho tu. Kamemaliza, kameingia darasa la kwanza, kamepiga hapo shuleni, kanakuja tu wakati wa likizo tu. Hata hatuna muda nako. Lakini sasa ni shule, inatakiwa ipelekwe shule. Kamemaliza form 1, kamemaliza form 4, kamemaliza form 5, form 6. Juzi kamemaliza chuo. Sika nikauliza vipi? Anasema nataka niendelee baba kusoma tena. Haya, fine. Kaambia hamna neno dada, wewe soma. Atamaliza, akimaliza tu anataka kuolewa. Maisha mengine tena hayo. Yaani hapo kama unatembea hata huna nguvu za Mungu, yaani unaenda tu. Nataka kuolewa. Bado kusudi la Mungu hujafanya hata moja. Akiolewa anaanza kupambana na watoto. Karudi pale pale naye anazalisha vya kwake na wenyewe viende shule. Una anahangaika pale, vinaumwa, peleka hospitali. Hamna kujaa roho hapo, peleka hospitali. Hey, hamna kujazwa hapo. Mambo ya Mungu yanalala tu.
Unapambana hapo, vinaanza shule, unatafuta ada. Mwanaume hajajazwa Roho Mtakatifu, mashida huko ndani, makorokoro, maugomvi, hamna kujaa Roho, mnasumbuana, maana nayo mmeoana, hana Roho Mtakatifu kwa sababu alipita kimo cha kujazwa, akavuka umri, hakujazwa. Ndio maana jana nilikuwa nasema kuna watu wengine wamekaa kanisani wamevuka umri wa kujazwa. Kwa sababu umri ambao alitakiwa ajazwe alinyamaza mpaka umri umepita, sasa hivi amekomaa, lakini sio kukomaa kiroho, kakomaa kidunia. Na ukisema njooni tujazwe hatoki hata mbele kwa sababu anaona aibu. Hivi watasemaje watu? Kwa sababu umri wa kujazwa umepita. Ndio maana wale tuliokomaa ambao hatujajazwa, unaenda unajifungia chumbani, mahali ambapo watu wakuone. Yesu anasema funga mlango. Kwa nini Yesu alisema ingia chumba cha siri, funga mlango? Kuna vitu ambavyo ukiomba mbele za watu utashindwa. Unaomba kujazwa na watoto, funga mlango, jifungie, zima simu, mwambie Roho Mtakatifu, nilichelewa, nijaze leo. Kaa hapo, ng'ang'ania hapo, ujazwe, uwe kama wana wa Mungu. Ukitoka hapo ni kuzaa, kupeleka watoto shule. Ukitoka hapo unapata kakazi kazuri, unaanza kujenga. Saa ngapi umejazwa? Jenga nyumba. Maliza kujenga nyumba. Saa hizo umri unakwenda, unafika mahali uzee unaanza kuingia. Ukianza kuingia unaanza kupunguza mambo. Kuna vitu umri unavyoenda unavipunguza, maana sasa huwezi kuvibeba tena. Unaanza kupunguza vingine, hiki na hiki hapa, hiki naacha kwa sababu hiki hakitafaa tena, hiki naacha. Ujana umeenda hivyo. Na uzee haupigi hodi. Wale vijana mnaong'aa sura mnafikiri itakuwa hivyo. Mimi kuna siku nimejiangalia kwenye kioo nikashangaa. Kwa sababu hausemagi kwamba unakuja. Wewe unashangaa tu ukienda, hiki na kimkunjo hiki kimetoka wapi? Mimi nilikuwa sinaga kipara, unajua. Nywele zinangofoka. Najaribu wapi naziacha zinatoka. Uwe na akili ukiwa duniani. Ukiwa huko duniani uwe na akili. Tunapita, usidanganywe. Inafika mahali uzee unaingia, inafika mahali unaondoka, hamna kitu chochote umekifanya. Na dunia ina uongo mwingi sana, kwa sababu inakupeleka kwenye hiki, ukitoka kwenye hiki, inakupeleka kwenye hiki, unatoka kwenye hiki, hauna muda na Mungu kabisa. Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa, na itakapopimwa kuna wengine kazi zao zitateketea kama manyasi, kwa sababu walipokuwa duniani hawakufanya chochote. Tunaleta mambo haya kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho, zimejaa udanganyifu, zimejaa tamaa, zimejaa uzushi, zimejaa injili za uongo, zimejaa vitu vya kuwafariji watu uongo. Na kwa sababu hiyo maisha ya watu walionayo ni maisha bandia, wala huishi maisha halisi, unaishi maisha ambayo sio ya kwako, maisha bandia kabisa. Usipojitambua, manake unaondoka huna chochote. Mashetani wanakunyang'anya, mashetani wanaiba vitu vyako, wanakuibia chochote ambacho Mungu alikuweka mbele yako, wanachukua, unabaki mtupu, huna kitu. Lakini tukitaka kushinda, tukitaka kuwa watu ambao Mungu alikusudia tuwe, lazima tujiingize kwa nguvu katika ufalme, tujae Roho wa Bwana. Pale ndipo ambapo tunafunuliwa taswira mpya ya namna tunavyopaswa kuwa. Hautajijua ulivyo kabla hujajaa Roho Mtakatifu. Sasa kuna wengine mko hapa, huenda mlijazwa hamkuona kitu. Wale mliokuwepo niliwaambia, ukijazwa Roho Mtakatifu unaanza maisha mapya. Unaanza maisha mapya ambayo hukuwa nayo kabla. Bwana Yesu alipokwenda akajazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Bwana alimuongoza nyikani. Na alipomuongoza akamuongoza kuomba maombi ya siku 40. Na alipokuwa anaomba nyikani, Biblia inasema akajaribiwa na Ibilisi. Usifikiri ukijazwa Roho Mtakatifu ndio kutakuwa na furaha sana. Mungu anakuingiza kwenye vipimo, anakuingiza kwenye utakaso, anakuingiza mahali pa kusafishwa mabaya, kusafishwa kutu uliokuwa nayo, kukufanya uwe vizuri. Kwa hiyo ukishajazwa utashangaa kuna majaribu yatatokea ili kukudhibitisha kwamba sasa wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Anashuhudia wakati gani? Tunapoingizwa kwenye utakaso wa Mungu baada ya kujaa. Ndio maana mtu akijazwa lazima ujaribiwe. Utaingia kwenye majaribu. Kama wewe ni binti, ndio vijana watakuja wengi kuku.
Kama ni kijana, mabinti watajipitisha wengi. Mungu anataka kukuthibitisha. Na mimi nataka nikuambie, kuna vitu baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu havitatokea muda huo, vitatokea baada ya kupita kwenye mchakato mrefu. Ndio maana wale wanaojazwa Roho Mtakatifu lazima ukishajazwa uwe na ushirika na Roho wa Bwana. Vitu vingi uviambie kwamba wewe sasa ninaweka mpaka na wewe, sikutaki tena, ninavunja mkataba na wewe. Kama ulikuwa na vijana, vunja mkataba. Ulikuwa na ndoa ambazo ni za kihuni, vunja hizo ndoa. Nikisema ndoa za kihuni, ni ndoa ambazo zinafanyika tu kwenye zinaa, lakini sio ndoa halali. Vunja, mpe talaka ya kiroho huyo mtu kabisa, telekeze rohoni. Sema mimi namchagua Bwana, mimi natembea na Roho wa Bwana. Viovu vyote vya kuangalia picha za ngono, viovu vyote vya kufanya ngono za siri, unavitelekeza vyote. Unasema nimekuchagua Roho Mtakatifu. Unapita kipindi cha utakaso cha Roho wa Bwana kuanza kuishi na wewe. Haleluya. Hapo ndio mahali ambapo watu wanakataa kujazwa Roho Mtakatifu, maana hawataki kulipa hiyo gharama. Ukitaka Mungu aishi na wewe na ajifunue na vitu vitokee vikubwa, uwe na hatima kubwa, uwe na ndoa kubwa, uwe na amani, uishi maisha marefu, na mashetani waliopanga kukuua kabla ya wakati washindwe kukuua kabla ya wakati. Mashetani waliopanga kuvunja ndoa yako utakapoolewa na mwanaume mzuri washindwe kuivunja. Lazima utafute kukaa na Roho wa Bwana. Yeye atatangulia mbele ya njia yako, yeye atasawazisha mapito yako, yeye atawapiga maadui zako. Ndio maana tulipokuwa tunajifunza juzi, tunaona kwamba wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwa watu kwa ajili ya vita, kupigana vita kwa ajili yao. Mwangalie Samson. Samson alikuwa amejaa na Roho, lakini kazi kubwa ilikuwa kupigana vita dhidi ya maadui wa Israeli. Mungu atamtumia Roho wa Bwana kupigana na maadui zako. Atawapiga na hawataweza kusimama mbele ya njia yako. Na si kupigana na maadui zako tu, paka familia yako, paka ndoa yako, paka vitu ambavyo vinazuia mafanikio ya mbele yako, paka maadui ambao wanasimama mbele yako ili kuzuia njia yako au kuipindisha. Roho Mtakatifu atanyoosha mapito yako. Haleluya. Wewe una hatima kubwa sana, lakini unamhitaji tu Roho wa Bwana. Una hatima kubwa sana, unahitaji nguvu za Mungu ziingilie vitu ambavyo viko ndani yako. Unajua unaweza ukawa na kazi kubwa ukasema hapa nimeshafanikiwa sihitaji kitu. Lakini baada ya miaka kadhaa utajikuta unajutia hata kazi yako, kwa sababu mashetani wataiharibu yote uliyojenga huko nyuma. Shetani anakutia moyo, maana anajua kuna mahali atakujia alafu atakufilisi kila kitu. Utaishi maisha ya majuto. Mimi nawafahamu wazee ambao walichezea ujana wao, hawakujua wakati wa Mungu. Sasa hivi kila wanayemuona wanamlaani kwa sababu maisha ni magumu. Kwa hiyo akiona mtu amefanikiwa anasema huyu kafanikiwaje? Huyu amelaaniwa, hawamtaki hata kumuona. Wewe hujawahi kuona mtu amenunua gari alafu vizee vinakaa tu pembeni ya njia, na mtoto wa nani huyo kanunua hilo gari huyo? Huyo litampindua huyo, litamuua tu. Kanaongea maneno ya laana tu kwa sababu kalinyang'anywa. Kijenga nyumba nzuri, kanasimama pembeni ya nyumba, anajenga huyo. Kuna siku tetemeko litakuja litaiangusha hiyo. Atafia humo ndani. Kenye hakana chochote. Kwa nini? Kalichezea mahali. Wewe sio mtu wa kuchezea. Haleluya. Mungu akupe maarifa. Mungu akupe kuona mbali. Haleluya. Nikikutazama wewe ni mtu wa kwenda mbali. Usikubali wakuzuie kwa jina la Yesu. Amen. Usikubali. Usikubali rafiki zako wakuzuie. Unajua hata ukishamjazwa na Roho Mtakatifu utachagua na watu ambao wanakuwa marafiki zako. Maana Mungu amekutenga. Wote waliokuwa wamejazwa walitengwa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema walikuwa wanatumiwa na nguvu baada ya Roho Mtakatifu kushuka, kiasi kwamba Biblia inasema hakuna aliyethubutu kuambatana nao. Maana ukiambatana nao lazima ufanane nao. Ukitembea nao lazima uwe moto. Maana maneno yanayotoka kwenye vinywa hutaweza kukaa nayo ukastahimili. Kwa nini wanakaa na wewe, wanacheka na wewe, wanakuingizia vitu vyako na wanakufanya wewe unakuwa wa kawaida tu? Ni kwa sababu wanaona hauna tofauti na wewe. Wakileta vitu vyao vya dunia wanaona wanaweza kushare na wewe tu na hamna tatizo. Lakini Roho wa Bwana akishashuka utawaambia hapana. Ndio maana walokole tuliokuwa tunawajua kabla, ilikuwa hata wakiwa katikati ya watu, watu wakizungumza matusi akija tu wasema, nyamaza, mlokole, mlokole anaingia. Lakini siku hizi mlokole anaweza kuja tu pale wanabwaga matusi tu kwa sababu hakemei. Haongei chochote. Tena saa nyingine anakaa nao alafu anachangia nao mambo yao. Nataka nikwambie mpendwa, ukitaka kutembea na Mungu utatengwa tu. Utatengwa maana hutakubaliana na vitu vyao.
Saa nyingine utajitenga. Biblia inasema hao walio wa Kristo husulubisha miili yao pamoja na tamaa za mwili. Kusulubisha maana yake nini? Kutesa mwili, kuambia mwili hapana. Unajua unapouambia mwili hapana wakati unatamani, maana yake unaupa shida, unausulubisha. Mwili unataka kutimiza makusudi yako, unaambia hapana. Unataka kula, unawaambia hapana kula. Unataka kunywa, unawaambia hakuna kula. Unataka zinaa, unamwambia nyamaza, nimeokoka. Aliyeokoka mwenye Yesu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Hiyo ni kuusulubisha, maana wenyewe unatamani, wewe unamwambia hapana. Wenyewe unatamani, unamwambia hapana. Ni kujitenga, ni kujidhabihu. Ukifanya hivyo utaanza kuona Roho wa Bwana akisema. Utaanza kuona Roho wa Bwana akikutokea hata ukilala usiku. Utaanza kupigana vita rohoni, utashinda. Utalala usiku, utapigana hata kwenye ndoto, utashinda kule kule kwenye ndoto. Utakutana na maadui zako, watakutazama, watakuogopa. Bosi kazini kwako atakuogopa. Wanaokuonea watakuogopa. Utafungua biashara, hakuna chuma ulete, hakuna mtu anayekuibia, wanakuogopa. Haleluya. Tufanye kanisa la Bwana liwe mahali pa moto wa Mungu kuwaka. Tufanye kanisa la Bwana liwe mahali ambapo watu wakija, hata mchungaji asiposema funguka, watu wanafunguka. Kwa sababu Sauli alipokuwa anajazwa Roho Mtakatifu aliambiwa nenda kwenye kundi la manabii, utakapojichanganya tu Roho wa Bwana atakujaza katikati yao. Na Sauli alipokwenda tu akaingia katikati ya kundi la wana wa Mungu, alijazwa na Roho Mtakatifu saa ile ile. Tunataka wanakwaya wazuri imba mahali hapa. Mkiimba msituimbie kutuburudisha, hatutaki burudani. Burudani zimejaa huko mtaani. Tunataka mkiimba Roho wa Bwana ashuke. Jaeni Roho, mkivaa vizuri kama mlivyovaa leo, then mtupeleke kwenye uwepo wa Bwana, uwepo ambao unavunja nira, unavunja vifungo. Hakuna furaha duniani humu, furaha ni za muda. Tunataka furaha ya Bwana. Tunataka tuone uwepo wa Bwana unaohuisha, unaoponya. Tukitoka tunajisikia vizuri, tunasema Bwana alikuwepo kwenye ibada, Bwana alitushukia leo. Tuanze kuona maono. Haleluya. Lakini mkituimbia tuburudisha, tunarudi na huzuni na misiba. Tunakuja tulivyokuja, tunaburudika tule muda mnaimba, alafu tukiondoka ni wakavu. Tunataka waimbaji, jaeni Roho wa Bwana. Siku nyingine kaeni hapa, semeni tunamuita Bwana na nguvu zake, tujae, ili Jumapili watakapokuja tukiimba wimbo tu wanajazwa. Haleluya. Tunataka Bwana abadilishe mandhari iliyoko duniani iwe mandhari ya mbinguni. Inawezekana. Na akaanzia kwenye kanisa lenu, inawezekana. Akaanza kwa wachungaji wenu, inawezekana. Tunaweza kabisa kabisa kubadilisha ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunaweza. Tunaweza. Unajua kuna vitu vingine vimejificha, hautaweza kuvijua mpaka wakati Roho wa Bwana akishuka. Roho akiwepo katikati yako ndio unaanza kujua ala, nini kinaendelea. Kumbe kulikuwepo na hiki, kumbe kulikuwepo na hiki. Lakini kabla Roho wa Bwana hajaja, unaona kama dunia iko sawa tu. Dunia iko sawa. Kuna wingu la giza. Kuna wingu la mashetani limetanda. Hilo ndio ambalo limepanga kwamba baada ya miaka kadhaa huo umeharibikiwa kabisa. Baada ya miaka kadhaa uzuri wako wote umefutwa. Baada ya miaka kadhaa binti unayetamani kuolewa sana upate mume. Baada ya miaka kadhaa mashetani wanapanga huyo mwanaume akugeuke hata akuue. Hivi unajua kuna watu wameoana wakisema nimepata mume, alafu baada ya miaka 5 yule mume anamchinja. Inakuwa ni plani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mimi nawaambiaga wakati mwingine tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu, tukiwa tunanena kwa lugha, saa nyingine Roho Mtakatifu anatufundisha mambo yanayokuja. Anakuambia piga hapa, shetani amepanga hiki, piga hiki. Ndio kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu anatokea wakati wa maombi yako, anakudirect mahali ambapo adui amewekeza mitego. Unategua ile mitego ambayo watu wengine hawajui, hata ulikuwa huifikirii. Ndio maana mimi kuna wakati naamkaga usiku nasema leo sijisikii kuomba, lakini nakaa namwambia Bwana, huu ni wakati wako. Sijisikii kuomba, Roho Mtakatifu nihudumie. Kwa hiyo nakaa, tunaweza kukaa lisaa zima. Nasikiliza tu Mungu anasemaje. Bwana nihudumie, Bwana nihudumie. Sijisikii kuomba, lakini Bwana ninakuhitaji. Halafu nashangaa ninapoenda kulala tu hivi, Mungu anafungua ukurasa pa, ananionyesha vitu. Akinionyesha vitu nikiamka nimeshapata mwelekeo kwamba natakiwa niombe nini.
Kweli kweli huko ambako nimeonyeshwa, lakini mwanzoni kwa sioni chochote. Kwa nini? Nimempa Mungu nafasi. Ukishajazwa Roho Mtakatifu kila wakati unataka umpe nafasi. Ukiwa kazini mpe nafasi. Tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, kuna saa tutaomba kwa maombi ya maneno, kuna saa tutanena kwa lugha, kuna saa tutaomba na maombi ya moyoni, maombi ya kwenye mawazo. Wanakuona umekaa kimya hivi, lakini rohoni unasema asante Yesu, asante kwa kunijaza, asante kwa kunifunika, ninajua uko pamoja na mimi. Roho Mtakatifu usiniache, Roho Mtakatifu kaa katikati yangu, Roho Mtakatifu niwezeshe. Wakati huo unafanya shughuli zako, lakini ndani unaomba. Lakini tunaweza tukaomba kwa kuwa na kiu, kumtamani Bwana, kumwazia Bwana, kuwazia kazi za Bwana, kuwazia mamlaka ya Bwana, kuwazia hatima yako jinsi itakavyokuwa njema. Mungu anaendelea kukaa na wewe, maana kila wakati kwenye mawazo yako, kwenye kila kitu unachokifanya, Roho wa Bwana anashirikishwa, anahusika. Ukienda kulala usikurupuke kulala. Mimi nawaambiaga watu wengine wamejazwa na Roho Mtakatifu, anakaa kwenye TV, akitoka tu hapo anakwea kitandani, anakunguta miguu, analala. Watu tuliojazwa hatulalagi hivyo. Unakuwa na principles za maisha za kumlinda Roho Mtakatifu aendelee kukaa. Usikae mpaka dakika ya kulala, acha muda kidogo. Na ndio maana mnaota ndoto mnafukuzwa na mapanga, kwa sababu hujauandaa ule usiku. Umekaa kwenye mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo unapokwenda ni maruerue yale ya TV, ndio mashetani anafungua mlango kuja kushambulia rohoni. Lisali moja, masaa mawili ni masaa ya kumuita Bwana, kwa sababu sisi hatulali kama walalao, tunalala kuona vitu. Haleluya. Ukifanya hivyo itakuwa hivyo. Mwambie Bwana, nakwenda kulala, naomba roho yangu iwe na uhai, nione rohoni, niwe na macho ya kuona, mwili ulale, lakini mimi niinuke rohoni nianze kuona, niinuke rohoni nianze kupigana na maadui zangu, niinuke rohoni nianze kuwashinda watesi wangu. Ukilala, Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye uwanja wa vita, unashangaa. Haleluya. Unashangaa jinsi ambavyo unakuwa mshindi siku hadi siku. Utaonyeshwa mpaka zinaa iliyotegwa. Unajua kuna watu wengine wanazini alafu wana hivi, nimezinije? Tego ulitegwa alafu wewe hukujua na hukutaguliwa kwa sababu hakukuwepo na maelekezo yote ya kukushtua. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hivi ni vitu vya baraka ambavyo Bwana ameviweka kwetu ili tusiishi tena kwa kubahatisha, bali tuishi tukiwa tunaongozwa na Bwana. Haleluya. Ndio maana tunamkuta Daudi anasema, Bwana usiniondolee Roho Mtakatifu, kwa sababu Daudi alipigana vita vingi akashinda kuliko wafalme wote. Ndio maana Daudi alipokuwa mzee, siku moja akaenda vitani, kwenye vita akakutana na jitu moja lilikuwa lina vidole 6 kwenye mikono, 6 mkono huu, 6 mkono huu, 6 mpaka kwenye vidole, likapigana. Alikwambia alikuwa na mkuki, huo mkuki huwezi kuubeba, hata Daudi alikuwa hawezi kuubeba. Halafu ndio mkuki linaopigana nao. Likapambana na Daudi na uhodari wake, Daudi hoi. Wakaja mashujaa wa Daudi kumtetea, wakapigana lile jitu wakalishinda. Alafu akamwambia Daudi, sikiliza mzee, wewe ni mtu umepigana vita miaka mingi, umri wako umekwenda, hautaweza kupigana tena kama ulivyokuwa unapigana zamani. Tunakuomba kuanzia leo usiende vitani tena. Umeanza kuishiwa na nguvu wewe, kaa nyumbani. Wakamwambia, kwa sababu ukija ukifia vitani, ole wetu Israeli, maana maadui zetu watasema shujaa wa Israeli amekufa. Kwa hiyo Israeli haina shujaa tena, twende sasa tukawapige. Wakamwambia mzee, ni heri ukae kitandani ukiwa hai, wajue tu kwamba upo, waseme shujaa wa Israeli bado yupo, mkicheza mtapigwa, lakini kumbe mzee uko hai, wewe kajifiche, kakae ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kizazi tulicho nacho sisi, wengine tunazeeka, tunataka kizazi cha mashujaa ambao Bwana atawatumia baada ya sisi, maana vinginevyo Ukristo utakufa. Tunahitaji watu ambao Mungu atawainua. Sasa vijana siku hizi ukiwapeleka kwenye huduma hawataki. Ukiwaambia washuhudie hawataki. Ukiwaambia wajae Roho Mtakatifu hawataki. Facebook, nini, TikTok, YouTube ndio wanashinda huko, hamna Roho Mtakatifu. Maisha ya baadaye tutakuwa na wazee wa ajabu kizazi hiki. Ndio wale wazee wanatupa laana, dunia itajaa laana hii. Maana wakati huo umenyang'anywa kila kitu, huna chochote. Kwa hiyo wewe ukiangalia tu mtoto wa mtu yosema, wewe nitakulaani mimi wewe, kwa sababu huna chochote wewe. Vilaana laana, mtalaani vijitoto, mtalaani vijukuu. Unajua kuna wababu wanalaani vijukuu. Mimi nilienda mahali fulani nikakuta Vitoto fulani vitatu nilikuwa nahubiri injili ya nje. Vile vitoto vikaja wakasema, mchungaji tuombee. Nikaviambia niwaombee nini? Vikasema tuombee tule nyama. Nikaviambia kwani mlikatazwa? Vikasema bibi alisema. Niambia ehe, mtu atakaye kula nyama avimbe. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna siku baba alinunua nyama tukachoma tukala, hatukumpa bibi. Aliporudi nyama imeisha, akasema mtu yoyote atakaye kula nyama hii nyumba avimbe. Toka siku ile tukila tunavimba. Sasa tuombee tule nyama tusivimbe. Sasa huyu bibi naye hakula nyama kwenye ujana wake mpaka anakuja kulaani vijukuu. Siache na vyenyewe vile, wewe umeshazeeka, siuache wenzako nao wale. Angalia usije ukawa mzee wa ajabu huko mbele. Ya Roho Mtakatifu. Sasa hivi unaonekana uko fiti, lakini kuna mambo yanakuja mbele. Ndio maana wengine baadaye unakuta baba anaishi chumba, mama anaishi huku, hawakai pamoja kwenye uzee. Maana akili imeshabadilika. Halo? Mimi nimemwambia mke wangu, bwana, sisi tutakaa hivyo. Hamna kulala chumba kile wala kile. Nimepewa mke wa kuishi naye, kitakachotenganisha ni kifo. Na ndoa yetu tunailinda kwa Roho wa Bwana. Kuna siku tunakaa na mke wangu tunashikana mikono kumwita Bwana. Msikae, maana unakuta nyumba nyingine mke anakaa kule alafu kila mtu anakemea shetani wake. Hiyo sio ndoa. Kama kuna tofauti mnaziondoa, mnashikana mikono. Ndio maana ya watu kujaa Roho, ndio maana ya Ukristo. Shikamane na yeye. Unajua watu uzee ukianza, unajua na mnajikunja kunja mikunjo manini, lakini si ndio wako? Si ndio kwako? Unabebana naye hivyo hivyo. Ndio kwako. Tengeneze vizuri, peleka basi saluni atengenezwe. Awe kama malkia. Haleluya. Kikaa mnashikana mikono mnamuita Bwana, nyumba inakuwa ya baraka. Unafikiri kwa nini wakati mwingine watoto wenu hata hawajai Roho na wakati mko makanisani? Mlitakiwa nyewe wazazi ndio mnawaombea Roho Mtakatifu, sio mchungaji. Mchungaji ameshalea baba na mama hapa kanisani. Watoto wenu wajazwe Roho. Mnapokuwa nyumbani mnakuwa na ibada, alafu mnasema tunamuita Roho wa Bwana, wabandikie mikono watoto wajazwe. Tunakuwa na kizazi kitakachorithi baada ya sisi, chenye nguvu, chenye kuteka nchi, chenye kumiliki mamlaka, chenye kuangusha falme ambao mashetani hawatakiweza. Haleluya. Haleluya. Saa nyingine vitu vingine tunawalazimishia watu sababu hawataki kupokea. Mimi bwana na binti wangu yuko pale nyumbani, nampenda sana, ndio ambaye amemaliza juzi juzi, tumemaliza shule. Yule binti nilipompeleka shule, akili yake ikawa ni nzito. Wale walimu wakasema, bwana, huyu mtoto wako ni slow learner. Yeye anajifunza kitu, yani wenzake wakijifunza kitu leo, wakikimaliza yeye atajifunza tena siku mbili au tatu ndio kinakaa. Kwa hiyo kila nikienda wananiambia kitu hicho hicho. Nikasema sasa huyu mtoto nitamfanyaje? Nikamwambia mtoto, akili yako imetoka wapi hiyo? Mbona watu wengine wote wana akili kwenye familia, wewe umezaliwa umetokea tokeaje? Lakini katoto kenyewe kanapambana kweli mpaka anaweka miguu kwenye ndoo ya maji ili kakeshe kawe na akili. Wapi? Akili nzito. Nikafikiri nikasema, Bwana, kwenye Biblia watu wote waliojazwa na Roho Mtakatifu walipewa akili, walipewa maarifa. Soma akina Danieli, walipewa akili. Soma akina Yusufu, akili, maarifa, ufahamu. Nikasema huyu namlazimishia mpaka ajazwe. Halafu nione tena hicho kipimo hiki cha Roho Mtakatifu kikishindikana. Nikamwambia binti, nisikilize. Siku moja amekuja likizo, kaja na mwenzake mmoja, hawajajazwa wote wawili. Haka kamoja kanasali kwangu, haka kingine ni katoto kangu. Hawajajazwa. Wanakujaga kutiana moyo hapo nyumbani bila Roho Mtakatifu. Wanakula ugali pale na chakula kizuri, hawajajazwa. Nikawaambia sasa mmekutana hapa hapa wiki hii ni kujaa Roho. Kuna maruerue unaambia slow learner, slow learner kitu gani wakati Roho Mtakatifu yupo? Kwa hiyo mke wangu akaniambia sasa unawafanyaje? Nikamwambia tunawafungia chumbani na hakuna kula mpaka wajazwe. Na kipimo cha kujazwa nitawasikiliza wananena kwa lugha. Mke wangu akasema haya, jaribu mwenzangu tuone.
Nikawaita nikamwambia tunaanza ibada, tunamkaribisha Roho Mtakatifu ashuke. Hakuna kula, nyie ndio hamjajazwa, mko wawili tu hapo ndani. Kaingieni chumba chenu, funga chumba, mjazwe Roho. Atakayewahi kujazwa, chakula kipo, atakula. Ambaye atachelewa, hakuna kula. Kwa hiyo ni mashindano na wako wawili. Na mimi nikamwambia mimi sitoki hapa leo, mimi nipo. Na randa randa nikisikiliza, aliyejazwa tu namfungulia anatoka. Wakaanza pale ndani. Sasa unajua hawajui hata ajeje. Oh, Roho Mtakatifu tunaomba uje jamani, tunaomba utujaze. Jamani. Jamani, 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 tu Roho Mtakatifu naomba jamani ujaze, naomba. Wakahangaika hapo. Imefika saa 8 mke wangu akasema jamani watoto wamechoka, wafungulie tu wataendelea. Nikamwambia hamna, wengine bila kuwalazimishia hawajazwagi. Mimi nachunga na waombea watu wanajazwa, alafu hawa kwangu hamna. Kwa nini? Wokovu unaanzia nyumbani. Imefika saa 10 hamna, hawajajazwa. Saa 11 mke wangu akasema watoto hawa waonee huruma, wako tu. Yule mmoja akachoza, baba, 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 jamani, jamani baba nijaze tu. Wanatia huruma kiukweli, ukiwa na huruma unawafungulia. Lakini unawafungulia wanatoka ni wale wale, hawana chochote. TV wanaangalia mpaka saa 5. Roho Mtakatifu hawataki. Jamani, kizazi gani hiki? Kuna mtu Facebook atakaa, mwambie ingie rohoni. Ngoja tutaingia rohoni hapo mtaona. Kuna mwingine ataenda toilet, kuna mwingine atatoka nje alifanya kama ana dharura. Utaona tu, wengine wanazunguka zunguka tu, haleluya, haleluya. Kwa sababu hana upenyo. Hana upenyo. Maombi ya dakika 5 miayo. Na mimi nataka niseme tu, ulimwengu wa roho unakutenganisha wenyewe. Yaani kwamba wewe sio mwenzetu, ni mgeni. Hebu jitambulishe kwanza, umetokea wapi? Unataka kuja huku wewe, mbona umetokea wapi kwanza? Huwezi ingia. Mgeni kabisa kwenye ulimwengu wa roho, mpaka mashetani anasema yani huyu ni katoka wapi huyu? Mbona hata hatujawahi kumuona? Ukisema kwa jina la Yesu anasema nani huyo? Mbona hata hatumsikiagi? Kwa hiyo mimi nikamwambia mke wangu, hapana, haya mambo tusipokuwa serious hawatajazwa hawa. Wakitoka hapa tutaona wanakimbilia TV. Nikamwambia hamna. 12 bado wapo. Saa 1 kale kamoja nikasikia lelelele kakajazwa. Maana kaling'ang'ania, kalilia, kakapiga na magoti, kakainama, kakalala chini. Roho Mtakatifu akakashukia, vup, nikasikia kamelipuka, kakanena, kakapiga kelele. Nikamwambia mwache kwanza Mungu afanye operation ya kutosha. Haka kengine sasa, oh jamani baba, unikumbuke na mimi. Kale ka kwangu sasa. Yaani kale ka kwangu ndio kanazidi kuchelewa. Nikasema Mungu wangu, slow learner kwenye elimu, slow learner kwenye kujazwa, yani kila kitu. Yaani kila kitu. Akasema bwana, mbona ya kaka moja kameshajazwa, basi tuwatoe tu. Nikamwambia katabaki yako ka kwangu. Fungulie huyo mmoja atoke. Kakafunguliwa kale, kanasema haleluya, asante Bwana Yesu. Kamechoka. Nikakwambia nenda kale ugali mama. Saa hizo ilikuwa saa 2. Kakaenda kana kula ugali, kana nena kwa lugha lelelelelele pale kwenye meza. Sasa nasema huyu wa kwangu nitaenda naye wapi Mungu wangu? Saidie naye ajazwe. Sasa anajazwa tena mwingine, mimi wa kwangu amebaki. Mke wangu ananiambia tumfungulie tu. Nikamwambia hamna. Hata mimi mwenyewe kujazwa kwangu nilienda kwenye mikahawa. Mwache apambane. Kwa sababu ulimwengu tunajiingiza kwa nguvu. Tunapambana kuingia. Kamekwenda, kamekwenda, kamekwenda kufika saa 3 Roho Bwana akashuka. Roho Bwana ukiwa na kiu na ukipambana unajazwa. Kakapokea Roho Bwana. Kalipopokea hata mimi nikafurahi, nikasema oh Mungu libarikiwe jina lako. Amepokea yule aliye sugu. Nikamwambia binti toka, nikamkumbatia, nikamwambia mwanangu, sasa Roho wa Bwana anashuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo umepigwa muhuri wa mbinguni kwamba wewe ni wa Kristo. Haleluya. Kakaenda kula ugali saa hizo saa 3, mwenzake alishakula ameenda kupumzika. Unajua baada ya hapo kaliporudi shuleni, ile slow learner unajua imeisha. Kakafunguka akili, kaka maarifa, walimu akasema huyu mtoto alifanyaje? Nikamwambia huyu mtoto kuna siri ambazo hamzijui. Siri za ajabu ambazo zimetokea. Hata nikiwaambia nyinyi wapagani hamtaelewa. Mtoto akafunguka. Mtoto amesoma vizuri, anafaulu vizuri mpaka leo. Sababu Mungu alipoingilia kati alivunja ile giza, nira itakatwa kwa upako Wa Roho wa Bwana atakaposhuka, kuna vitu vimefunga vitaondoka. Roho wa Bwana akishuka, kuna ulemavu uliingiziwa, Roho Mtakatifu akishuka unavunjika. Hata mimi kuna vitu vilivunjika, nikawa mtu mpya baada ya kujaa Roho. Haleluya! Mungu hamtumi Roho wake Mtakatifu tu kuwa ni kitu cha kunena kwa lugha. Ni Roho atendaye, ni Roho ajifunuaye. Atakupa maarifa, atakupa akili, atakupa kufanikiwa, atakupa kupenya milango ya adui zako ambayo walifunga mbele yako, wakaapa kwamba hautavuka hapa. Utavuka mipaka waliokuwekea itavunjwa, utakwenda nje ya mipaka yako, utafanikiwa zaidi kuliko ambavyo ungefanikiwa, kwa sababu hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Haleluya! Sikiliza watu waliojaa nguvu na upako wa Bwana. Musa akiwa amejaa nguvu, Haruni akijaa nguvu, walipokuwa wanatoka Misri, Farao akajaribu kuwazuia, lakini hakuweza kuwazuia kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yao. Mafimbo yale yote ya wachawi yakamezwa na fimbo ya Musa na Haruni. Wakapita kwenye hilo eneo, walipokwenda wakafuatwa nyuma na maadui. Walipofika bahari ya Shamu, bahari ya Shamu na yenyewe ikataka kuwazuia, lakini sikiliza, watu waliojaa Roho wa Bwana hawazuiliwi na chochote kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama bahari itawazuia, lakini itagawanyika. Wakapiga maji yakagawanyika, kwa sababu nguvu za Bwana wa majeshi zilikuwa juu yao. Walipofika karibu na kuvuka kuingia Kanaani, Mungu akamwambia Musa, umeisha sasa, kabidhi mamlaka kwa Yoshua. Biblia inasema Musa akaweka mikono juu ya Yoshua ili nguvu zile za upako ule ule wa Roho Mtakatifu zitembee na Yoshua. Yoshua alipotoka baada ya kuwekewa mikono, Roho wa Bwana akiwa juu yake, Biblia inasema wakakuta mto Yeriko umefurika na kingo zake zimejaa, lakini walipofika pale wakayapiga maji yakagawanyika, wakavuka, kwa sababu watu waliojaa Roho Mtakatifu hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia. Iwe mito ya kipepo, iwe mito ya shetani, haiwezi kukuzuia kamwe ukiwa umejaa Roho wa Bwana. Iwe mashetani wa ukoo ambao kwenye ukoo wenu wameziba njia kwamba huko kwenu hakuna anayetokea akafanikiwa, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu unapangua vitu walivyoziba toka zamani, unapangua hayo mashetani ambayo yamekaa kukupa tension kwamba hamwezi kutoka. Utaanza kutoka na watu watakushangaa, utaanza kung'aa na kuonekana mahali ambapo ulikuwa huonekani. Haleluya! Walipofika Yeriko akakuta Yeriko imefungwa kabisa, hakuna mtu anayeweza kuingia. Lakini wala hawakupiga Yeriko kwa shoka, wala hawakupiga kwa bomu, wakazunguka wakimwita Bwana. Biblia inasema Roho wa Bwana aliposhuka siku ya saba, Yeriko ikaanguka yote chini, kwa sababu hata kama adui zako watafunga kiasi gani, lakini Mungu akiwa katikati yako, hicho alichofunga adui lazima kifunguke tu, lazima kifunguke, lazima kifunguke, lazima kifunguke. Nazungumza na mtu ambaye kuna kitu kimefunga, lazima, lazima, lazima kifunguke kwa jina la Yesu. Hakuna anayeweza kukuzuia Roho wa Bwana akiwa juu yako. Haleluya! Kuna vitu vitafunguka, kuna ndoa zitafunguka, kuna ndoa zitafunguka kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wamezuiliwa wataachiliwa, wataachiliwa, nasema wataachiliwa katika jina la Yesu. Kuna cheo cha mtu kimeshikiliwa mahali, kitaachiliwa. Hata kama wanaotakiwa kukupandisha cheo wameweka faili lao chini ya faili kwamba lisionekane, Roho Mtakatifu atalifunua, litaonekana. Haleluya! Utainuliwa tena. Haleluya! Utang'aa tena. Ndipo wakavuka Yeriko, wakatokea wafalme wengi wakaungana pamoja ili wapigane na kina Yoshua. Lakini hapo ndipo Roho wa Bwana alishuka. Biblia inasema mpaka mawe kutoka mbinguni ya barafu yakashuka yakapigana na maadui zao. Yoshua akatamka akasema, nasimamisha jua ili vita vipigwe sawa sawa, tumuone aliye wa Bwana na aliye wa adui. Ndipo jua, Biblia inasema jua likasimama, vita ikapigwa. Mungu anapiga kutoka angani, anarusha mawe ya barafu, huku Joshua anapiga kupitia ulimwengu wa chini. Wakawashinda maadui walioungana kwa pamoja. Hata kama wataungana kwa pamoja, Roho wa Bwana akiwa na wewe, bado una uwezo wa kuwashinda. Waache wakusanyane maelfu maelfu, wakuzingire mchana, bado utatoka tu, bado utafanikiwa tu, bado utaenda tu. Hata kama wakae vikao usiku wakikujadili, asubuhi utang'aa tena. Watashangaa wanakuona tena ukiwa unang'aa. Hata kama unafanya kazi nyumbani kwa mtu, binti, usiogope, mradi umejaa Roho Mtakatifu. Mungu atafanya kesho yako itang'aa. Haleluya! Utakuwa na kesho ya ajabu. Nilikuwa na kabinti fulani kanafanya kazi kwangu, kananiambia, mchungaji, mimi kwetu hajawahi kuolewa mtu kwa harusi hata. Kamwambia, umekuja hapa na Roho wa Bwana yuko hapa na umejazwa, harusi ya kwanza itakuwa ya kwako. Kakasema, kweli mchungaji? Nikamwambia, nakuahidi katika jina la Bwana utaolewa.
Siku moja kakaniambia, mchungaji, unaenda kuhubiri? Nikamwambia nikusindikize. Nikamwambia twende. Nilikuwa natoka Mwanga naenda Himo. Kakapanda kwenye gari. Kanampenda Mungu, kanaamka saa 9 kila siku. Kabinti ka kazi yako. Kanachapa kazi kweli. Kanampenda Mungu, kanafunga, kanatoa, kanajaa roho, kananena kwa lugha. Kaambia twende mwanangu. Tukafika kwenye mkutano. Wakati nahubiri kako tu pale kananiombea. Kako tu kananiombea. Tulipofika saa ya maombezi, kakanyanyuka, kakaingia kwenye huduma. Mimi naombea, kakiga bandika mikono hivi naona mtu chini. Kanabandika hivi chini. Mimi nabandika kuna kenye kanabandika. Sasa kuna mchungaji mmoja alitoka Nairobi hajaoa. Akawa amekaa pale kwenye jukwaa hivi anakaona kabinti kanapiga hivi chini. Piga mtu chini. Akasema, akauliza, kabinti kanatokea wapi? Akaambiwa kamekuja na mhubiri. Akakaangalia, kakikaa na mtu mwenye pepo kanawaambia niachieni endeleeni huko. Kanamkamata mpaka pepo anang'oka. Yule mchungaji akakaangalia. Baadaye akauliza kamekuja, ambiwa kamekuja na mhubiri. Baada ya mahubiri anambia mchungaji, kale kabinti kalikuwa kanapambana pale. Nikamwambia kabinti kangu sasa kana mchumba? Nikamwambia wala. Akaniambia mchungaji, hako ndio kananifaa. Kwa sababu kakiwepo nyumbani kwangu hakuna pepo itaingia pale. Akaniambia kazi itakuwa rahisi. Mimi naweza nikalala kakawa kazini tu. Siku nimechoka na lala, nikaambia mke wangu, hebu endelea kuwa mlinzi kwenye ulimwengu wa roho. Nikamwambia njia iko wazi mzee, njoo ujaribu bahati yako. Jamaa kweli kumbe yuko serious. Amemwambia yule mchungaji alikuwa tunahubiri kwa askofu. Ambia askofu, huyu naoa. Yaani huyu nitamuomba Mungu, huyu ndio mke huyu. Amekuja siku hiyo, siku anakuja kuchumbia, amekuja na box umejaa zawadi ili kumfanya yule dada angalau amkubali. He, naambia ndugu yangu unakuja kuchumbia, unakuja na box kabisa. Sema mchungaji, wewe acha tu. Hapa kuna lulu hapa. Hiki kifaa ambacho kiko hapa kikiingia pale kwangu. Na bahati nzuri mchungaji alikuwa ameshajenga nyumba, anahitaji tu kifaa chenye upako. Kamwambia binti, hebu msikiliza huyu pastor hapo. Kamsikiliza, ambia nipe muda wa kuomba mchungaji. Omba na mimi nitakuombea dada, omba, mimi ni mtumishi wa Bwana. Anajaribu kweli unajua tena apate riziki yake. Baadaye akaenda binti akasema, ah, okay, mimi niko tayari, hamna shida na nini. Mchungaji akaja, alifurahi, aliniletea na mimi zawadi. Na mimi nikala hapo kidogo. Baba mlezi. Hey, mchungaji ule bwana unalea, haleluya. Siku mmechumbiwa wadada, msiwasahau wachungaji. Kuna wadada wengine wanaolewa tu kupu kupu kupu, hata hawajali hata mchungaji. Lete zawadi zile wanazokuletea ile siku ya Jumamosi, unachagua hapo nzuri, unaleta, unampa mama, unampa baba. Amekuombea wewe mpaka umefika unaolewa, alafu unamtupilia mbali. Haleluya. Zawadi ile ikiwekwa pale kila siku inanena. Baada ya muda, ndugu, harusi imeandaliwa, send off. Sasa send off wale wazee wao, kwa sababu kweli hakujawahi kufanyika send off nyumbani kwao. Mipaka imevunjwa. Wazee wale wanasema, bwana mwambie mchungaji wako tunamwachia, sisi tutaandaa chakula kila kitu, lakini mambo mengine yote sisi hatujui send off hata inafanyikaje. Waje hapa wafanye wenyewe. Kwa hiyo sisi tuliondoka na gari zetu na vyombo na kila kitu, tukaenda tukapanga pale, chakula kimeshaandaliwa. Mimi nikaanza kuhubiri. Ile familia yale ya ule muujiza wa yule binti anaolewa kwa heshima, waliokoka wote, familia nzima siku hiyo. Nasema huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Kwa hiyo kupitia binti huyu msichana wa kazi, familia yote imeokoka. Mungu amebadilisha ile familia kupitia mtu huyu aliyesimama. Unajua baada ya hapo binti ameondoka, anafika nyumba imeshajengwa. Yaani unajua nyewe wengine mnaolewa hapa, mnaanza kwenda kukusanya mawe na mchumba na mume wako. Mnajibana we, sijui nini, tukusanye kidogo kidogo mume wangu na nini na nini. Yeye mwenzake amefika, imeshajengwa nyumba, ina kila kitu, kila kitu, jamaa alishajiandaa. Kwa hiyo binti anatoka kuwa house girl, anaenda pale ni malkia. Tena Nairobi. Yes, mnaolewa kijijini huko. Nairobi. Halafu amekaa tu baada ya wiki mbili, sasa tunataka mchungaji aje atutembelee. Do, na mimi nikaingia Nairobi jamani. Ha. I say. Nikasema haya ndio mema ya nchi. Nikaandaliwa vizuri, nikala vizuri, nyumba nzuri. Nikamwambia binti, unaona faida ya kukaa kwa Yesu? Akasema mchungaji, uliniambia siku moja kwamba kwa sababu tu nimeokoka, nimejaa roho, maisha yangu hatakuwa vile, itakuwa ni harusi ya kwanza, na imekuwa ya kwanza. Mpaka leo kuna walokole kwenye ile nyumba ambao kulikuwa hakutaji ulokole kabisa. Wewe una mambo makubwa yanakusubiri.
Nyuma yako kuna kundi la watu linakufuata, lakini halijaona kitu kinachotokea rohoni ili lianze kuungana na wewe. Juzi tulimsoma Sauli. Sauli alipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kikosi cha watu kikamfuata mpaka nyumbani kwake. Lakini mwanzoni watu walikuwa wanasema huyu ni mtoto wa nani? Huyu kazaliwa wapi? Huyu naye sijui katokea wapi? Maana alikuwa mtu mpya mno katika jamii. Lakini alipojazwa, Biblia inasema kikosi cha watu kikaondoka kikamfuata. Haleluya. Biblia inasema Mungu atawaamuru mataifa wakutumikie. Watakutumikiaje? Lazima kuwe na uvuto wa nguvu. Biblia inasema wakati Petro anahubiri, umati wa watu ukamsikiliza. Kwa nini? Ile roho aliye ndani yake anaanza kuwavuta watu. Na hatavuta watu tu, atazivuta baraka. Atavuta baraka. Baraka nyingine ziko mbali, Roho wa Bwana atazileta kwako. Leo hebu tumuite Roho wa Bwana. Nataka kumuona kila mtu leo akijaa. Kila mtu. Na ili kujaa, Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake unaokolewa kwenye uharibifu, unaingizwa kwenye wingu jipya la utukufu. Haleluya. Tukiamua leo, tunaweza tukabadilisha hili anga la mahali hapa pakawaka moto. Asiyekuwa na nguvu na aseme mimi nina nguvu, na Bwana ataachilia nguvu. Aliye dhaifu aseme mimi sasa nina nguvu, maana nuru imekuja, nitaondoka niangaze na kung'aa. Na kila mtu atasema kuna jambo jipya limezaliwa kwangu. Ukishajazwa na Roho Mtakatifu, na hata kama utaona hujajazwa sana, hebu tafuta uwepo, tafuta vipindi vifupi vifupi vya kuwa na Bwana. Utaanza kuona nguvu zinaongezeka, uwepo unaongezeka, vitu vinaanza kutokea. Usikubali kurudi tena kwenye ile hali ya zamani. Binti, una vijana wamekukamata kwenye simu, una chati nao matusi, futa yale matusi, jitenge nao kabisa. Kijana umeshikiliwa na ndoa ya bandia, mwanamke umeshikiliwa na mtu bandia, amewekeza sana kwako, moyo wako wote umehamia kwake. Hiyo ndoa, vunja hiyo ndoa, ni ya kipepo, itakuharibia baada ya miaka kadhaa, itakuwa kabla ya wakati wako. Ni mlango wa mashetani kuharibu future yako. Hata kama leo wanakudanganya, wanakufariji, lakini utakuja kufa kabla ya wakati. Utakuja kufilisiwa kiroho, utakuja kunyang'anywa vitu ambavyo ni baraka zako. Na wengine wanapata baraka hazidumu, zinanyang'anywa kwa sababu ya vitu ambavyo jenga huku nyuma. Kile unachokijenga leo, kesho ndicho utakachokivuna. Usikubali. Lakini ukianza kujenga jema leo, tegemea pia kesho utavuna. Ukijenga tena jema utavuna. Ukijenga tena kesho utavuna. Hata kama huko nyuma walikulagai, anza leo. Anza leo kujenga ulimwengu wa roho mpya. Roho wa Bwana azaliwe upya ndani yako. Uanze kutembea na nguvu za Bwana, utamshangaa Bwana. Nami ninautangaza mwaka huu kwako kuwa mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kujazwa na Roho Mtakatifu, mwaka wa ajabu ambao haujawahi kuwepo, mwaka wa kuwepo Bwana katikati yako, mwaka wa kubariki na Bwana, mwaka wa kurudishiwa uhai na majuto yaondoke katikati yako, huzuni iondoke katikati yako, hali ya msiba msiba iondoke katikati yako, hali ya kusema light nisingezaliwa iondoke katikati yako. Uwe na furaha, useme heri aliyenizaa, maana nimezaliwa kwa wakati sahihi na muda sahihi, na huu ni wakati wangu wa kumiliki. Ukiamka usiku unasema ninamiliki sasa vitu ambavyo nimeibiwa, namiliki vitu ambavyo wameninyang'anya, narudisha, ninaviita kutoka kaskazini, kusini, mashariki. Ewe vitu vyangu mliochukuliwa kwa hila, na kurudisha, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Vite vilivyopotea vije tena, vite vilivyoibiwa vije tena, ita baraka zako ulizonyang'anywa zije tena. Hata kama utachelewa kidogo kuziona, lakini ukiendelea baada ya muda utaona zinajifunua siku hadi siku, zinatokea, zinaonekana, na watu wanasema wewe ni mbarikiwa. Vijana wakikuangalia, binti wanasema wewe ni mbarikiwa. Heri atakaye kuchukua wewe, atakuwa amefanikiwa na kizazi chake chote. Haleluya! Hebu tusimame wakati huu, tutamwabudu Bwana. Sikiliza, njia mojawapo ya kujazwa ni kuabudu katika roho na kweli. Nataka tuabudu katika roho na kweli. Tunaabudu kwa muda mfupi sana, alafu tunaingia rohoni.